Sasa movie inaanza, tunatambulishwa kwa huyu bidada mzee, ni ana mitego kinoma. Yaani kama una maupwiru yako ya mwezi ndugu yangu hapa inakuwa rest in peace mzee, tunakupoteza kabisa. Sasa huyu dada ni best friend wake na mke wa huyu mshikaji, na hapa amekuja nyumbani kwa rafiki yake wakati huyo best friend wake, yani mke wa jamaa, hayupo. So anamkuta huyu shemeji yake peke yake, mke wake hayupo, na ndo mambo kama haya sasa jamaa anaanza kuyapitia mzee. We kuweza bidada ni ana mzigo hatari, afu ni anamtekenya jamaa, lakini jamaa anaonekana atekenyeki mzee. Bidada ni anatumia kila mbinu, lakini mshikaji anaonekana kukwepa mzee, anaruka viunzi mpaka mwisho wa siku anaenda chumbani. Sasa binti akawa na fyumu, ili vipi, mbona ligumu sana kuelewa, halioni kwamba mi nataka. Bidada yuko serious na kazi mzee, anamfuata huko huko, anajaribu bahati yake kwa mara nyingine, lakini jamaa anamtolea nje mzee. Sasa najua utakuwa unajiuliza sana, kwa nini huu binti ana try so hard kumtega mume wa rafiki yake? Anataka kitu gani? Anamtaka mume? Hii ni Landlord TV na mimi ni msimuliaji wako Duncan 99 the baddest boy Mbabe Ninja in town. Kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia unaweza kushare kwa marafiki zako ili pia wapate kuiona hii video. Mzigo unaitwa Freaky Bestie, so let's go. Picha linaanza, anaonekana huyu jamaa akiwa anaongea na simu bana. Mshikaji anaitwa David, ana mwanamke wake wa ndoa kabisa ambaye anaitwa Anita. Sasa huyu Anita akawa hamwamini kabisa mume wake, anaamini kwamba lazima tu atakuwa na mchiti. Sasa mshikaji anaongea zake na simu, kumbe yeye amejificha hapa bwana, anasikilizia mazungumzo ya mume wake. Sasa katika mazungumzo ya jamaa akawa amemsikia jamaa akisema kwamba nitakutumia pesa usijali. Bidada moja kwa moja huwa akajua ni mchepuko mzee. Basi bana akawa amemfuata na kumwashia pira mzee. Mwanaume malaya sana wewe, kwa hiyo ndo umekuja kujificha huku ili uongee vizuri na hao malaya zako eh? Jamaa anabaki anashangaa, haya yote yanatoka wapi? Nani kasema nimekuchiti? Mimi nilikuwa naongea na mama yangu. Bidada hamwamini kabisa. Sasa mshikaji anamthibitishia mke wake kwa kumpa simu na kumwacha angalie namba ambayo ametoka kuzungumza nayo kwa mara ya mwisho. Ndipo bidada anakuta kumbe ni mama yake mzee. Jamaa alikuwa anazungumza na mama yake. Aisee, inakuwa ni aibu mzee, lakini ndo hivyo, bidada amekurupuka. Basi bana, bidada akawa bado hajaridhika, yani akawa anaamini kwa namna yoyote tu mume wake atakuwa anamchiti. So akawa ana haso kinoma, yani kutafuta ushahidi. Usiku mume wake akiwa amelala, anachukua simu yake kiwiziwizi na kumkagua. Mume wake akichelewa kurudi, anamfungia mlango na kumwambia kwamba arudi huko huko alikotoka. Sasa kumbe maskini wa Mungu, mshikaji hata hana wazo la kuchiti mzee, na hajawahi kumchiti mke wake, ni yeye na kazi, kazi na yeye. Mke wake yeye alikuwa anaamini lazima atakuwa anachitiwa mzee. Alichokuwa anakitafuta sana ni ushahidi na amkamate mume wake kama anamchiti. Sasa sini inayofuata tunatambulishwa kwa huyu bidada anaitwa Jennifer, ni best friend wake sana huyu Anita. Wameshafanya vitu vingi, wameshaishi kwa pamoja kwa kusaidiana muda mrefu, na leo bidada akawa amemwomba ombi fulani hivi rafiki yake kwamba anahisi kuwa mume wake atakuwa anamchiti lakini hana ushahidi. So akawa amemwomba rafiki yake amsaidie kupata ushahidi, na njia pekee ambayo ataitumia kupata ushahidi akawa anamtaka Jennifer sasa amtege mume wake mpaka hatua ya mwisho, na kama atakubali kutegeka that means atakuwa anamchiti mzee. Hili ombi likawa ni gumu sana kwa bidada Jennifer. Akawa anajaribu kumwambia, vipi kama atanikataa mimi nitaacha taswira gani kwake? Si ataniona rafiki mbaya kwako? Haya, unafikiri nitaiweka wapi sura yangu mimi? Lakini Anita yeye akamwambia, sijali ambavyo atakuchukulia, mimi nachokihitaji nataka kuiokoa ndoa yangu, na hii ndiyo njia pekee, naomba unisaidie rafiki yangu. Basi bana, Anita akawa amemng'ang'aniza sana rafiki yake wacheze huo mchezo, licha ya bidada kumkatalia sana tena kwa fact, lakini Anita akawa bado anasisitiza ise. So mwisho wa siku bidada akawa hana namna mzee, akakubali, na hapa ndo akawa ameanza kazi ya kumseduce jamaa sasa. Basi bana, kama tulivyoona mwanzoni mwa recap yetu, bidada akawa amekuja nyumbani kwa mshikaji wakati rafiki yake akiwa ametoka, akawa ni anamtega kinoma mshikaji mzee, mara amwekee movie ya romance huku anamshikashika kwenye chuchu, mara ampandishie mguu wake kwenye mapaja ya jamaa. Lakini pamoja na mitego yote, jamaa akawa amefanikiwa kuruka mzee. Bidada hakukata tamaa. Next time akawa amemfuata ofisini. Jamaa alishtushwa na ujio wa bidada pale ofisini, lakini ikambidi tu awe mkarimu, si unajua tena shosti wa mke wake. Sasa bidada baada ya kuingia ndani akawa ameanza tena mambo yake, mitego kwa kwenda mbele, mara kainama, mara anajifanya sijui anaangalia tuzo ambayo jamaa alipewa ofisini kwao, mpaka mwisho wa siku mshikaji anakuwa hayupo comfortable. Sasa jamaa anamuondoa kishikaji pale kwamba amefika kipindi ambacho yeye mwenyewe alikuwa anapanga kwenda kupata chakula cha mchana. Basi bana, mwisho wa siku anaondoka. Sasa kesho yake tena huyu Demsi akawa amekuja tena ofisini kwa mshikaji. Hapo mshikaji ndo akawa amefyumu sasa na kumind kinoma bidada, nani kakuruhusu uingie ofisini kwangu? Bidada akamwambia sekretari wako ndo ameniruhusu. Jamaa anamwambia kama sio ishu ya kiofisi naomba uondoke mapema kabisa. Lakini bidada ndo kwanza Anamsogelea jamaa na kuanza kumseduce mzee. Jamaa ana mind na kumwambia, toa mikono yako michafu hapa. Unafikiri sijakuona unavyojaribu kunitomasa na kunitongoza ili nilale na wewe? Kwa taarifa yako umefeli, nampenda mke wangu. Na nikwambie kabisa, ukiendelea kufanya michezo yako ya kijinga nitakuripoti kwa mke wangu. Bidada anamwambia, uniripoti kwa mke wako? Aisee, sikujua kama utakuwa lijinga kiasi hicho. Mwanamke mzuri kama mimi, najaribu kujileta kwako bure kabisa, lakini ndo kwanza unasema unaenda kuniripoti kwa mke wako, au una matatizo wewe? Lakini jamaa ndo kwanza anamwambia, hebu ondoka hapa kabla sijakuzaba vibao, shetani mkubwa wewe. Sasa kumbuka, mke wake alikuwa akipewa feedback kila siku namna mme wake alivyokuwa akimkataa bidada, na leo jamaa baada ya kurudi nyumbani, kwa sababu alitishia kwamba akiendelea atamripoti kwa mke wake, basi bidada akawa anategemea kwamba mume wake leo atampa hizo taarifa labda, lakini jamaa akawa amevunga na ni kwa lengo zuri tu, hataki kuharibu urafiki wao. Basi mwisho wa siku jamaa akawa ameenda zake juu kuendelea na ratiba nyingine. Sasa mke wake akawa amemtafsiri tofauti kwamba kama ameshindwa kunipa taarifa kuhusu hili, basi kuna mambo mengi sana atakuwa ananificha. Lakini kumbe jamaa akawa anafanya kwa nia njema tu, lakini pia akawa na act kama mwanaume bana, Mwanaume lazima uwe na kaba. Basi bana, kwa ikawa sintofahamu juu ya sintofahamu. Siku moja jamaa akawa amepata simu ya ofisi ambapo mteja akawa amemwambia wakutane hoteli fulani wazungumze kuhusu biashara. Jamaa akawa ameibuka sehemu hiyo mapema sana, lakini cha kushangaza alishangaa kumuona bidada Jennifer. Kumbe ndo alikuwa amemfanyia triki ili aweze kufanikisha kumleta jamaa kwenye ile hoteli. Basi bana, bidada kama kawaida akawa anamfanyia jamaa mitego ambayo inatoka sasa kwenye yale makubaliano ambayo alikubaliana na best friend wake kwamba wamfanyie hivyo ili wapate ushahidi. Hii inaonekana inavuka mipaka sasa. Jennifer anaonekana ni anamtaka sasa kiukweli huyu jamaa. Baada ya hapo hatukuonyesha kilichotokea kule hotelini. Jamaa anaonekana tu amerudi nyumbani, koti kashika mkononi na amekuja na bidada Jennifer mpaka nyumbani na anamfungulia mlango kiboss lady namna hiyo kama wapenzi yani. Mzee, kumbe wamefanya kweli aise. Sasa mke wake na jamaa Anita akawa amebaki tu anashangaa, haelewi ambacho kinaendelea. Moja kwa moja washikaji wakawa wameingia ndani, na tangia hapo mshikaji akawa yuko karibu kinoma na huyu rafiki yake na mke wake. Sasa wanaangalia movie pamoja, wanakula ulabu, wanafurahi kinoma yani. Mpaka Anita mke wake na jamaa sasa akaanza kuhisi wivu na kupata upweke, na Jennifer akawa hamletei tena feedback rafiki yake kwamba rafiki yangu vipi sasa, mbona sasa hivi naona kimya, hunipi tena feedback? Kumbe mwenzake kashanogewa bana. Akawa anampiga kalenda tu kwamba bado sijaona dalili zozote za kukuchiti dia, nikiona nitakwambia. Sasa Anita akawa ameshaanza kuhisi kitu kwamba kutakuwa kuna kitu kinaendelea kati ya mume wake na rafiki yake, kwa sababu mabadiliko ni makubwa sana kwa mume wake sasa hivi, hampi attention kama zamani na ukaribu wake na best friend wake umezidi kuongezeka, so akawa anahisi kuna kitu. Basi bana, akawatengenezea mtego fulani hivi, akamdanganya mume wake kwamba anasafiri na kwenda nyumbani kwao kumuona mama yake na atakaa huko wiki moja. Sasa ile kurudi usiku, alishangaa kuona jamaa amelala na best friend wake chumbani kwake kwenye kitanda chao cha ndoa. Just imagine mzee. And of course ndo kitu alichokuwa anakitaka. Wewe unaweka sukari mdomoni kwa mtu unategemea ataitema. Basi bidadi ikawa imekula kwake bana, akajiliza pale, lakini jamaa ndo kwanza akawa anamuuliza unatafuta nini hapa? Wewe si uliniambia unasafiri na unaenda kukaa wiki moja? Mzee, bidada akatimuliwa na chumbani aisee. Hapo ndo akajua biashara aliyoifanya imemkata. Mwisho wa siku bidada akawa amebeba ujauzito wa mshikaji mzee, so ikabidi ahamie kwa mshikaji ili aweze kupata care yote sasa kama mama mjamzito, si unajua tena. Bidada akawa amemind sana na akawa anajaribu kumtimua Jennifer sihamie humu ndani, lakini mme wake akamzuia na kumwambia kuwa Jennifer amedate naye wiki kadhaa tu, lakini amembebea ujauzito, wakati yeye ana zaidi ya mwaka mle ndani na hajawahi hata kuonyesha dalili za kutema mate. So hata kama yeye ndo angekuwa ni mwanaume angechagua yu. Of course jibu ni moja tu, mti unaotoa matunda. I say, bidada kusikia maneno hayo inakuwa kama kachomwa mkuki moyoni mzee. Na jamaa kwa dharau anaondoka na mpenzi wake mpya kwenda naye chumbani, huku kambebea mabegi yake mkononi aisee. Na jamaa alimpa option kwamba mimi sio mtu mwenye roho mbaya, ilibidi nikutimue kabisa, lakini kama unaweza kushare unaweza ukabaki. Bidada alijaribu kuvumilia na kuomba msamaha kwa sababu yote hayo ameyataka yeye, lakini alikuwa ameshachelewa mzee. Jennifer mimba yake tayari ilikuwa ishakuwa kubwa, anasubiri kujifungua tu, na jamaa akili yake yote ilikuwa kama ishahamia kwa yule bidada. Sasa si unajua tena mwanaume ukishambebea kiumbe chake mzee. Bidada akawa analia sana kumpoteza mme wake, muda mwingi akawa anakaa peke yake, anampigia simu mama yake na kuomba ushauri, lakini mama yake akawa anamshauri kwamba aendelee kuvumilia tu kwa sababu yeye ndo ameachokonoa. Mshikaji akawa amefikia hatua mpaka akatoa nguo za mke wake chumbani kwake na kuzipeleka kwenye chumba cha wageni aise. Hiyo kitu ikawa imemuuma sana bidada aise. Yaani mimi mke halali, nguo zangu zikakae kwenye chumba cha wageni na wewe kimada tu ndo uje ukae kwenye chumba changu kwa sababu tu umembebea mimba. Hiyo bidada akawa ameshindwa kuichukua mzee. Moja kwa moja akaona achukue mabegi yake na kistaarabu tu amwage mme wake kwamba Ndoa imemshinda. David, najua yote ambayo yametokea ni kwa sababu yangu na ni makosa yangu. Nilikuwa mbinafsi sana, nilikuwa na wivu kiasi kwamba wivu wangu ukapelekea mpaka nikakupoteza. Najua nimeivunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimejitahidi kuvumilia kwa sababu mimi ndo nilisababisha haya, lakini imefika wakati nimeshindwa. Nakutakia maisha ya furaha wewe na mwenzi wako mpya kwenye maisha yenu ya ndoa. Lakini pia nimejifunza nisiwe binafsi kwenye maisha yangu mengine kama nitapata mwenzi wangu huko mbele. Baada ya kusema hayo, bidada anatoa pete yake ya ndoa bana na kumkabidhi jamaa. Mwisho wa siku anachukua mabegi yake na kutaka kuondoka, lakini jamaa anamshika mkono mke wake mzee na kumzuia namna hiyo, kisha ananyanyuka na kumfata na kupenda sana Anita. Kisha baadaye Jennifer pia anatokea na kusema ndiyo, tunakupenda sana. Anita anabaki anachanganyikiwa, mnamaanisha nini kusema hivi? Sasa hapa ndo anakuja kumfungukia mzee. Hizo zote zilikuwa ni drama, hakuna cha Jennifer kubeba mimba wala Jennifer kudeti na mme wake. Kumbe ile siku kule hotelini, baada ya bidada kutumia mbinu zake zote, lakini akaishia kukataliwa, ikabidi amwambie ukweli jamaa na amwombe msamaha bwana, kwamba mke wake ndo amemtuma. Amefanya hivyo kwa sababu hamwamini na anahisi anamchiti. Aisee, jamaa aliumia sana kusikia hivyo, na akawa amemwomba sasa huyu Jennifer apretend naye kama wana date na amembebea mimba ili amuumize mke wake, aijue thamani ya mme wake na aache kucheza na ndoa yake. Basi bana, amani inarejea tena ndani ya nyumba mzee, na movie yetu inaishia hapo. Mimi ni Duncan 99, usisahau kulike mzee. Thank you.